Imekubamba leo, imewabamba wadada wawili. Wadada hao wala hawafahamu kwamba kitu gani kinachotokea. Hawajui kwamba kuna kamera, hawajui kwamba wao wanabambwa leo.
Bibi ase, ah, salama zaidi.
Kazi mheshimiwa. Salama kweli na kazi.
Ndio njema.
Njema kabisa.
Ndio.
Sasa huyu ndio yule binti nilikwambia.
Okay.
Anaitwa Grace.
Hebu mwangalie dada huyu, anajua yeye anakuja kuomba kazi, anajua kwamba yeye anakuja kukutana na bosi kuangalia kama kweli, je, ana vigezo vya kufanya kazi. Kumbe mtihani wake wa kwanza kabisa ni pale pale nje, hata kabla hajaingia ofisini. Maana tutampa karatasi, tutampa vitabu, tutampa mafaili, tutampa vitu vyote mpaka mwenyewe ataacha urembo, ataanza kuwa kama mtu wa kawaida na kuanza kuchoka, kutoa majasho.
Nani? Ngoja sema leo naomba nisaidie hii. Ndio. Okay.
Boss yuko busy na simu, hana muda wa kuongea na yule, ila anafahamu kabisa lazima huyu mtu hangaike. Hebu angalia. Na kama haitoshi, wacha sekretari wa ndani aje amuongezee mzigo tena. Hii kweli ni kipimo cha kazi. Mzigo inaendelea moja na nyingine, hiyo inakuja ya pili. Na kama vile haitoshi, basi wache nikupe nzito kabisa juu. Ukisikia mwanamke bouncer ndio huyu. Hapo najiuliza, ndipo tulichofanya kitu cha ajabu kabisa na kumuongezea hata nyingine. Kama mtu uko serious na kazi, si lazima ukubali tu matokeo. Sasa wache mwenzie ampigie simu. Mwenzie anampigia simu, anapata tabu.
Usiviweke kwa chini. Ah, okay. Ah, ndio.
Lazima jieleze kwa boss.
Yaani sababu mmeniwekea juu jukwani nikashindwa kuvibana, sasa huku chini simu ikawa inaita.
Ah.
Maana nikaegemea hapa ili nani niweze kuweka hivi nitoe simu kwa chini.
Ah.
Hakuna urahisi wa kazi. Unaegemea mti.
Mkononi, usijanishie huko.
Ha!
Kuna nini?
Samani lakini.
Naomba nitoe hicho kinani.
Kinini?
Boss anasubiria gari lake lije. Kumbe hakuna gari wala nini.
Ah, gari amekaa wapi? Umesema unaitwa? Njoo tena.
Ndio imekubamba. Kabla dada hajachoka na kukata tamaa, lazima aambie ukweli.
Sasa tuna kitu wanasema nimekubamba, unajua?
Ah.
Eh?
Aha.
Ah, sisi tutafanya kipindi kimoja Clouds TV. Inajulikana comedy show ambayo inaruka kila kuanzia Jumatatu mpaka Jumarudi yake Jumatano na Jumamosi. Sawa? Kwa hiyo Grace, wewe nimekubamba. Unaelewa? Utaziangalia kamera zetu.
Na kama ilivyo ada kwa yeyote yule aliyebambwa, lazima aseme.
Mmenibamba. Hapo ananipigia simu, sasa simu iko chini nashindwa kutoa.
Na huyu dada hakuwa peke yake. Mwenzie ni master wa mark time. Ingekuwa sakafu ni ya udongo, basi huyo mtu angechimba kabisa shimo. Ila huyu bouncer kidogo. Tafikiri mwanajeshi. Usije ukamcheka mwenzio, maana hata wewe unaweza kubambwa. Na kama una mtu ambao unapenda kumbamba, basi wasiliana nasi kupitia namba zifuatazo. Na kazi tuachie sisi.